Khaira, maana yake Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Ndugu zangu, tumeanza kuwatoa watoto, maana yake tuko mwishoni mwishoni. Tutawatoa watoto waende kule wale kabisa na kula, lakini wasije huku mpaka tuwaite. Kwa wale viongozi wale mnaokuwa na watoto kule wasije mpaka tuwaambie waje. Haya, hao wafuatao hapa, au wafuatao itabidi wawafuate watoto, au wafuatao itabidi wawafuate watoto. Kuna ndugu Hassan Muhammad, Hamisi Habibu, Muhammad Shaibu, Sadati Piri, Yusuf Swaleh Ororimo, Anwari Ororimo, imeandikwa hivyo, nasoma kama ilivyoandikwa. Isa Ororimo, Jumanne Ororimo, Muhammad Isa, Adam Posa, Kitukuru, Hussein Salum, Ali Abdi, Elias Adam. Kazi yenu na watoto mnaifahamu eh? Lakini pia watoto wale. Ndugu zangu, tuko mwishoni. Wanazungumza ndugu zetu hao watatu, anazungumza mgeni rasmi, tunamaliza jambo. Mnasemaje? Kwa hiyo hatutaki sana kuwachosha watu. Lakini tulitaraji sana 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 tuwe na mbunge wetu. Mbunge wetu tunamfahamu eh? Naam. Tulimpatia mwaliko. Kwa hiyo tulikuwa tunataraji tungekuwa naye hapa leo. Msinione mimi ni muongo. Diwani, nafasi yako karibu kaka. Wewe utalitolea maelezo hii.
Wa sasa hivi. Hadhara hii ilikusudiwa pia Mheshimiwa mbunge Dr. Ashatu Kijaji ashiriki, lakini kwa sasa yupo, unajua tena wakati huu ni wakati wa hija, ni miongoni mwa ambao wamekwenda kushiriki ibada takatifu ya Mwenyezi Mungu kule Maka. Kwa hiyo ndio maana hayupo. Kwa hiyo hatuko naye kimwili, lakini kifikra, kiroho tuko naye pamoja. Nimepewa nafasi hii niseme machache. Ndugu zangu, kwanza moyoni mwangu ninaona kama tuna mzigo sana sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uzima tupo, kwa maana akina baba, akina mama. Uwepo wetu sio kwamba labda tumefanya vizuri sana kwa Mwenyezi Mungu. Waliotangulia mbele za haki pengine walifanya vizuri, lakini leo hatunao. Sijui mashehe kama nakosea, uniwie radhi sana kama nakosea. Lakini sisi tuliobahatika kuwepo ni Mwenyezi Mungu amependezwa tuwepo. Lakini uwepo wetu lazima uwe na faida, si ndio jamani eh? Lazima uwe na faida. Faida mojawapo ni hii ambayo mashehe wetu wamezungumza toka yule wa kwanza aliyekuwa ameanza kusimamia shughuli hii, imamu wetu pale Uzunguni alianzisha mazungumzo yanayohusiana na watoto yatima. Lakini kila shekhe aliyesimama hakuacha kusema, tena kwa msisitizo mkubwa. Lakini pia na shehe wetu mgeni wetu kutoka Babati kasisitiza sana. MC amelizungumza sana swala hili, si ndio jamani? Kuna mtu haoni sasa thamani ya kuhudumia na kuwasaidia hawa watoto yatima? Kwa mazungumzo yaliyozungumzwa hapa, hivi kuna mtu ambaye hajaguswa? Wangapi tumeguswa? Hebu tunyoshe mikono kwa ushahidi. Wako ambao hawajaguswa hawajanyosha mikono. Mwenyezi Mungu awaguse ili na wao waone umuhimu wa kuyafanya haya.
Ndugu zangu, dada yetu Rukia, sisi wenyeji wa Kikilo, wageni mliokuja na Rukia mtatusamehe sana. Huyu dada yetu mimi nimesoma naye. Kwa hiyo naposema dada yetu Rukia namaanisha kwamba ni mwenzetu kabisa katika nasaba ya kuishi naye hapa Kikilo. Lakini pia wazee wangu wako ambao wanamuita mtoto wao. Miongoni mwa watu waliofikiria kufanya vizuri, kurudisha fikra zao zenye mafanikio au zenye tija, ni pamoja na huyu binti. Wako wengi hivi, hatunao huko, si wapo? Kuna aliyeleta ndoto na mawazo ya namna hii. Narejea pale ambapo shehe wetu kutoka Babati alizungumza, kama mtakumbuka. Alisema huyu aliyefikiria kufanya jambo hili amefikiria jambo kubwa, na kwenye moyo wake aliona uthamani wa kuwasaidia hao watoto. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kumpa afya njema na aendelee kumpa maarifa zaidi ya kuyatenda haya, sio Kikilo tu nyumbani kwao na mahali pengine. Najua kule Dodoma anaifanya kazi hii. Nimeziona klipu zao nyingi, viongozi wakubwa wamekuwa wakishiriki kwenye kile kituo chake, na sasa anaendelea hapa Kikilo kuyafanya yale yale anayofanya Dodoma. Mwanzoni wakati tunaanza kituo hiki, mnakumbuka wale tulioshiriki toka siku ya kwanza alipoanzisha, tulikuwa na hadhara ndogo. Kadiri tunavyoenda panazidi kukua. Leo ukiangalia hivi macho yanaridhika, si ndio eh? Lakini mimi na imani siku sio nyingi, siku sio nyingi, hapa patakuwa pakubwa, hapa patakuwa pakubwa. Lakini pamoja na kwamba patakuwa pakubwa, tuna kazi ya kufanya ndugu zangu. Mashehe wamezungumza hapa, wametuhusia sana, wamesema maneno mazuri ya kutugusa. Lakini hata na wale watoto yatima waliokuwa wamesimama hapa, walioleta ujumbe wao, wametugusa. Haujatoa machozi ya machoni yanayoonekana, lakini pengine machozi yako yamemiminikia wapi? Ndani. Hivi hatuna kazi ya kufanya? Jamani, hatuna kazi ya kufanya kweli? Tunayo. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana na kuwashukuru sana wale wote walioguswa pale walipotembelewa na vijana wetu wakatoa michango. Lakini pia nimetumwa, nimeelekezwa na dada yetu Rukia kuwashukuru sana maimamu wa kata ya Kikilo wa misikiti yote kwa ushirikiano ambao mnautoa na ambao mmeutoa. Tumeiona jitihada yenu, tumeona nguvu yenu, tumeona ushawishi wenu. Watu wa Berabera tumeona mmeleta, tumeona watu wa Kwahengwa mmeleta, tumeona watu wa Ororimo A mmeleta, tumeona watu wa Ororimo B wameleta, na bado mlango upo wa kuendelea kuleta michango yenu ile ya chakula kwa ajili ya watoto wetu pamoja na walimu. Mlango uko wazi. Kufanyika kwa shughuli hii leo hakujafunga mlango. Bado tunaendelea kusubiri michango yenu, na michango ikishakufika basi sasa itafikishwa pale panapohitajika. Sawa jamani? Sawa jamani? Shukrani hizo za viongozi wetu wa dini, nimetumwa niwasisitize kwamba kazi mliyofanya ni nzuri, lakini muendelee kuwaambia waumini wetu, muendelee kutusihi kwamba tuendelee kuyafanya hayo ambayo tumeyafanya kwa kila wakati kadiri tunavyojaliwa. Kwa sasa tumefanya kipindi hiki, lakini itakuwa ni zoezi endelevu la kila mwaka. Nataka niwakumbushe, Leo Rukia tuko naye, si ndio jamani eh? Leo Rukia tuko naye. Na yeye si binadamu. Hivi Mungu akifanya maamuzi ya kumchukua Rukia, na sisemi hivyo eti alafu iwe achukuliwe, lakini kuchukuliwa kupo, si ndio jamani eh? Ikitokea Mungu amemchukua, ina maana hii hadhara ndio inakufa, hii habari ndio inaishia pale. Ili iendelee, maana yake sisi, si ndio jamani eh? Maana yake sisi tuyafanye haya, na ili kuendeleza uwezekano wa kwamba jambo hili tutaendelea kulifanya, basi tuanze sasa hivi tulivyofanya, tuendeleze. Kama ulitoa kilo 2, basi wakati mwingine fanya kilo 4, ili tukija hapa tuulize store iko wapi. Sawa jamani? Na huko store tukiingia tukute chakula cha kutosha, wala asemi chakula kinachukuliwa kwenda Dodoma, bado kinatubakia wenyewe. Walimu wetu wanaotufundisha watoto wetu watakitumia, lakini na watoto wenyewe pia watakitumia. Sasa Sheikh wakati nimeongea naye hapa siku 2-3 hapa, tutakuwa na kikao cha pamoja na mashehe wa misikiti yetu yote ili kwenda kujadiliana namna bora sasa ya chakula hiki kirudi kule kwenye madrasa zetu ili kitumike, namna ya kudhibitiwa na namna ya usalama wake. Kwa hiyo hayo mengine yote tutakwenda kujadili kwenye kikao cha pamoja na mashehe wetu. Sawa jamani? Kwa hiyo jambo hili ni jema, jambo hili ni zuri, na tuendelee kumuunga mkono dada yetu. Lakini ndugu zangu, na kitu kimoja ambacho mimi binafsi kinaniumiza sana, lakini pia na dada yetu kinamuumiza, na kwa sababu anajua unapokuwa na shughuli kama hii changamoto hazikosekani, si ndio eh? Kuna watu wanashindwa kujizuia, yaani wanavuka mpaka kwa kweli. Mwenyezi Mungu abadilishe mioyo yao na fikra zao, wawe na angalau kufikiria na kutafakari, hata basi kujizuia. Kama unaona baya linakuja, usijizuie. Eti mashehe, ukifanya hivyo utakuwa umekosea. Wakati mwingine mtu unasikia anasema urukia tu cover na visamo samo hivi hivi. Watu wa namna hii wanatia uchungu. Yaani mimi niliposikia hivi neno dada ananungunika, watu wanaongea, yaani mpaka nahisi machozi. Yaani jambo jema kama hili watu wengine wanalililia, lakini leo lipo Kikilo. Alafu mtu amekosa sijui mambo ya kusema, mambo ya kufikiria, alafu anaongea kitu cha ajabu, vitu vya hovyo. Mniwie sana radhi mashehe, ni vitu vya hovyo. Sisi kwa upande wa serikali tunamuunga mkono. Amekuwa akiwasiliana na sisi kila tukio analotaka kulifanya. Hata alipofikiria kituo cha Rahmani kiwepo hapa kwenye eneo la familia, sisi tulitoa nguvu na msukumo kwamba kituo kimoja cha maji kiwepo hapa. Ndio maana ile bomba kuwepo pale. Kituo hiki kitakapopanuka kusiwe na sababu ya kutafuta maji. Maji yanapatikana hapa. Shughuli zake anazofanya hapa kama hizi, huduma ya maji inapatikana wapi? Sisi kwa upande wa serikali. Kwa upande wa dini amenituma kwamba anaona kabisa ushirikiano wa wazi kwa mashehe na maimamu wote. Lakini tatizo dogo kwa watu wasiozuia ndimi zao. Sasa mashehe, kama kuna nimekuona MC uko vizuri, tupe haya ya namna gani hizi ndimi zichungwe. Kabisa. Najua zipo. Ndio jamani, makatazo yapo. Sio kila neno ni la kusema. Kama unaona wewe haikuhusu, nyamaza. Acha watu watafute pepo. Acha watu watafute thawabu zao kwa jitihada hizi. Nisichukue muda mrefu kuzungumza kwa sababu hadhara hii ina wasemaji, mashehe wetu, Leo na sisi tunakaa chini tunolewe vizuri. Tukitoka hapa tunapozungumza, tunaposhawishi, tunaposhauri kwamba jamani tuendelee kukiimarisha kitengo chetu, kituo chetu. No, sio kitengo. Usiseme kitengo, kituo. Sawa eh? Ukisema kitengo maana tumefanya ubaguzi fulani hivi kwamba wale yatima tumewatenga. No, ndio maana tunachangishana mahindi, maharage, nini. Sawa eh? Sawa jamani? Kwa hiyo baada ya kusema haya naomba niishie hapa. Asante sana MC kwa kunipa nafasi. Mniwe radhi kama nimewapotezea muda.
Umetuhifadhia muda wetu. Ndugu zangu, alwasikhu la yuwasakhu. Alwasikhu la yuwasakhu. Shindo kuandika wewe rekodi tu, utatwalii mwenyewe nyumbani. Alwasikhu la yuwasakhu. Nimesemaje? Naam. Alwasikhu la yuwasakhu. Mnajua maana yake? Mchafu hachafuliwi. Mchafu? Mchafu? Yaani ukiona watu wanakuchafua maana yake wewe ni msafi. Kwa sababu ungekuwa mchafu, mtu hawezi kumchafua mtu ambaye tayari ni mchafu. Alwasikhu la yuwasakhu. Sasa si watu bwana walimwambia Mtume majnun, chizi, mwenda wazimu, wamemzulia mambo ya uongo. Sasa wewe usizuliwe, wewe nani bwana? Mtume watu walisema chizi huyu. Wewe una hatujawahi kusikia kwa wazazi wetu. Unasema wewe Muhammad wewe. Wewe tunaona umerogwa, wewe chizi wewe. Sasa mtume kazuliwa, watu wamesema chizi, wengine wakasema mwenda wazimu. Ya kweli ya uongo? Sasa wewe usiambiwe maneno ya uongo, wewe nani? Kikubwa kuna msemo unasema hivi: never allow anybody's opinion to become a reality in your life. Au mnataka na tafsiri? Na siku zote katika maisha yako usiruhusu maneno ya mtu mwingine yawe ni uhalisia katika maisha yako. Siku zote katika maisha usiruhusu maneno ya mtu mwingine yawe ni uhalisia katika maisha yako. Ukishayapa tu nafasi ndo tayari umefeli. Sasa mimi najitahidi na nini, wadhania basi watajua wenyewe. Yaani ukiona tu unachafuliwa wewe msafi. Yaani ukiona tu mtu anakuchafua wewe shekhe msafi, kwa sababu mchafu afanye nini? Mchafu achafuliwe. Lakini mwisho kabisa kwa walimu zetu, ndugu zangu, mti kila unapozidisha matunda, mti kila unavyozidi kuwa na matunda mengi ndivyo unavyozidi kuinama. Ndivyo sivyo? Mti unavyozidi kuwa na matunda mengi ndivyo unavyozidi kufanya nini? Au unazidi kwenda juu? Naam. Unainamia chini eh? Si mna migomba mingi. Ule mgomba ule ukiona tayari umeshazaa, unaanza kuona unazidi kuinama chini. Maneno haya yana maana gani? Tunataraji tunavyozidi kuendelea kukua, ama tunavyozidi kama ni watafutaji wa elimu, tunavyozidi kusoma, basi ile tawadhu izidi. Yaani ukimwona mtu ni msomi alafu analeta kiburi, wallahi hana elimu. Kwa sababu hatujawahi kuona hata siku moja mti ukawa na matunda mengi alafu unazidi kwenda juu. Ukiwa ni msomi lazima unakuwa tawadhu, shekhe, unanyenyekea.
Lakini kuwa na elimu kubwa alafu na kiburi, shekhe,